Miongoni mwa vijana waliolelewa na kukua chini ya mwavuli mmoja, wakipeana na kubadilishana ujuzi, lakini pia wakishirikiana kwa mambo tofauti tofauti, ni Harmonize pamoja na Rayvanny. Hawa ni watu ambao wamekuwa karibu, wamekuwa pamoja na wakiisaidia kukua na kufika mbali zaidi WCB enzi hizo kabla ya wao kujitenga. Alianza kusainiwa Harmonize mwaka 2015 kama sikosei. Baadaye tukaja kumuona Rayvanny na yeye anakuja kuunganika ama kuungana na Harmonize na kuendelea kutengeneza familia ya WCB ambayo kwa hakika imekuwa familia ya kihistoria, imekuwa familia ya mapinduzi ambayo ilikuja kuleta chachu na burudani ya ushindani katika tasnia ya muziki nchini Tanzania. Lakini pia kama ilivyokuwa Harmonize kuwa wa kwanza kuingia WCB, vivyo hivyo ndiye aliyekuwa wa kwanza kutoka. Na baada ya kutoka yeye, leo hii tunamshuhudia Rayvanny na yeye akitoka. So hawa ni vijana ambao wote wamelelewa chini ya mwavuli mmoja, lakini pia wote wanaondoka na kwenda kutengeneza familia zao mpya, huku tukipata Konde Music Worldwide na kule tukipata Next Level Music. Kwa maana ya Harmonize na Konde Gang ama Konde Music Worldwide. Lakini pia tukija kwa upande wa Rayvanny tunakutana na Next Level Music. Sasa naomba tujikite zaidi kwa Next Level Music siku hii ya leo kutokana na kile ambacho kimejitokeza hivi karibuni. Tunafahamu kwamba bwana Rayvanny Vanny Boy amemshirikisha Diamond Platnumz kwenye wimbo wake mpya ambao unaitwa Nitongoze, wimbo ambao umekuwa ni gumzo saizi, ni wimbo ambao unasikilizwa, unafuatiliwa zaidi katika mitandao ya kijamii kutokana na aina ya mahadhi ambayo wimbo huo umetengenezwa. Ni nyimbo ambayo of course ina mahadhi fulani ya club, watu wengi wanapenda kuishi nazo nyimbo za namna hiyo. Ni club benga moja kali na yenye nguvu kubwa zaidi. Siku chache mara baada ya kuachiwa kwa wimbo huo, Rayvanny alizungumza na kuweka wazi namna ambavyo changamoto iliyokuwepo katika kuuandaa, namna ambavyo walikubaliana na bosi wake, na bosi wake wa zamani Diamond Platnumz, mpaka kufikia makubaliano ya kufanya nyimbo ya pamoja. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Vanny Boy aliandika ujumbe ufuatao. Alisema, yani ilikuwa asilimia 99.9 naachia huu wimbo. Nakumbuka my bro Simba, kuna siku nilikuwa naongea naye kwenye simu. Katika mazungumzo akaniambia, e bana, sema tunaweza piga goma lingine, maana mwisho wa mwaka huu tupange tuue. Nikamjibu sawa big, ngoja tupange. Na tukipanga tuue na tupange session kisha tuiue. Sasa wakati naanza kupanga kwenda studio, nikasema hivi, kwa nini hili goma nisimtumie bwana Simba? Maana namjua hadi mufikie mwafaka huwa tunakuaga na options nyingi sana. Ila nilipomtumia tu masaa machache baadaye akaua, afu akaweka alama za fire nyingi sana. Nasema labda niseme tu kila ngoma tuliyofanya na Simba ama tuliyofanya wote pamoja ni bunduki. Diamond Platnumz, my brother, I got a love for you no matter what. Akimaanisha kwamba Diamond Platnumz, kaka yangu, nina upendo juu yako, haijalishi ni nini kitatokea. Kusinge kuwa na Rayvanny bila wewe. Akaweka hashtag chui, alafu akaweka mnyama chui, X Simba kichwa cha lion, akasema Nitongoze is out worldwide, na anasema worldwide, just wait for the video of the year. Diamond Platnumz akawa amejibu sehemu ya ujumbe huo akaandika chui brother for life, next level music, hashtag WCB for life. So ni vitu ambavyo alivitagi, lakini pia baadaye Rayvanny alijaribu kuonyesha ama kuweka nchi ambazo nyimbo hiyo inafanya vizuri, ina trend, ambazo ni nje ya Tanzania katika bara la Afrika, lakini pia na nje ya bara la Afrika. Sasa katika posti zake hizo hizo za kuendelea kuzungumzia huo wimbo na stuff kama hiyo, kuna moja kati ya wadau wa muziki ambaye huyu kwa vyovyote ni shabiki wa Konde Gang, akaja kwenye page ya Rayvanny akamwambia hivi, nyie kwa nyimbo zetu wa Nigeria kila tuzo kubwa, kwa nyimbo zenu tu wa Nigeria kila tuzo kubwa watachukua. Hii nyimbo ni mbovu ila tu biti ni kali yani. Rayvanny akaja akamjibu huyo na anajiita kabisa rafiki wa Harmonize Official, akasema tuzo zote tunazo, afu akaweka alama ya kucheka na akasema Grammy on the way. So hii ilikuwa ni ujumbe wa Rayvanny, akaamua kumjibu moja kwa moja huyu mdau, ikiwa ni baadhi ya wadau ambao walikuwa wanasema wimbo wa Rayvanny mpya ikiwa na Diamond Platnumz Nitongoze ni mbaya isipokuwa umebebwa na biti tu. Lakini pia anasema kwa nyimbo za namna hii wanaweza WCB wakakosa tuzo zote zikaenda kwa Wanigeria na tukabaki kulalamika. Lakini Rayvanny akamjibu kwamba wana tuzo zote na huenda Grammy ikawa njiani ikikaribia kwenda upande wao. Je, hii Grammy ni tuzo ambayo ataipata nani? Itaenda Next Level Music ama ni tuzo itakayoenda WCB? Lakini kubwa zaidi alilokuwa analizungumzia hapa ama alivyojibia hapa ni kujibu kutokana na ukweli kwamba kulikuwa na tofauti kubwa sana inayoendelea kati ya Harmonize pamoja na Rayvanny. Ni watu ambao kiuhalisia kwa namna moja ama nyingine hawakuwa sawa, na nadhani mara baada ya yale yaliyotokea hawajawahi kuwa sawa. Nilikuwa nazungumza na moja kati ya watu wa karibu wa Harmonize, aliweka wazi kwamba nadhani hawa watu hata kuwasiliana hawawasiliani kabisa, hawana ile mawasiliano ya karibu kama vile tunavyoambiana kwamba hizi beef bwana inaweza ikawa ni kutengeneza tension tu, lakini watu wakawa na maisha ambayo mengine yanaendelea, jambo ambalo limekuwa ni tofauti kabisa na tafsiri yetu. So maoni ya wadau mbalimbali yanakuja kujibiwa siku hizi, na ninachoshukuru tu na nilichokipenda hapa.